Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile information zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona yabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba utaishajiunga na sisi na zile information zote kale ambazo unastahili kuzipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. E bana, wakubwa wakongwe wanasema muosha uoshwa. This time around ni zamu ya mke wa BALTAZAR Engonga Ebang all the way from Equatorial Guinea. This time around kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend kuhusiana na mwanamke wa aliyekuwa mtu ambaye video zake 400 akiwa na wanawake tofauti tofauti zimevuja. Namzungumzia yule mkurugenzi wa shirika la uchunguzi wa masuala ya kifedha nchini Equatorial Guinea, mtu mzima BALTAZAR Engonga Ebang all the way from Equatorial Guinea. Asante sana kusogeza na kila kitu ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section, as I told you before, utakuwa umetisha like nobody's business. Eh bana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wengi wanashindwa kuelewa mpaka this time around, kwa sababu kunayo video ambayo mpaka this time around ina trend ikimuonesha pia mke wa BALTAZAR akiwa na mwanaume mwingine wakiwa faragha. Sasa watu wengi wanazidi kujiuliza maswali, mume wake video takriban 400 zimeweza kuvuja akiwa na wanawake wengine, lakini pia mke wa BALTAZAR video yake moja tayari ipo inasambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha akiwa faragha na mwanaume mwingine ambaye sio BALTAZAR. As you know kwamba BALTAZAR this time around yuko nyuma ya nondo, amefungwa kutokana na ubadhirifu wa fedha, lakini pia kitendo cha kuwa na wanawake wengi tofauti tofauti na kuweza kuwachukua video pia kimeweza kumfanya yeye aweze kukamatwa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni watu wengi wanajiuliza ni kipi ambacho kinajiri kati ya uhusiano, au walikuwa wana moderate vipi kuweza kuendesha mahusiano ambayo pengine kila mmoja anaruhusiwa kuchepuka kwa mwenzake, kama ambavyo tumeweza kumuona BALTAZAR video zake zikivuja, lakini this time around tunaziona za mke wake all the way from Equatorial Guinea. Ni moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza vichwa tofauti tofauti vya habari, most especially ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Watu wengi wanazidi kujiuliza kwamba walikuwa kwenye open relationship ambapo kila mmoja anaruhusiwa kuwa na michepuko au vipi. Tunafahamu kabisa kwamba BALTAZAR ni mmoja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa na watoto 6 na mwanamke wake mzuri, lakini hii video pia imeweza kuwachanganya watu wengi. Moja kati ya maoni ambayo tumeyapata kutoka kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanadai kwamba pengine huyu mwanamke ameamua rekodi video kimakusudi ili kuweza kupoteza ule ushahidi na kuonyesha kwamba yeye na mume wake walikuwa hawana tatizo kwa mmoja kwenda kufanya mambo hayo nje kama ambavyo imeweza kuonekana bana. Video kwa hapa Tanzania ni sehemu ambayo video za aina hiyo haziruhusiwi. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around imeshaenea sehemu tofauti tofauti. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wengi wanatoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ile sakata, pengine wanadai kuna mengine ambayo tutaweza kuyajua kuhusiana na familia aliyekuwa mkurugenzi wa taasisi ya uchunguzi wa fedha all the way from Equatorial Guinea, na mzungumzia mtu mzima Ebang Engonga all the way from Equatorial Guinea. Watu wengi wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kiko behind huyu mtu, ni nini kilikuwa kinaendelea kati yake pamoja na wale wanawake ambao wamewarekodi, wengi wakiwa ni wanawake wa watu wenye nyadhifa zao, wakiwemo wakuu wa majeshi, wakiwemo dada wa rais, akiwemo mke wa mjomba wake, mke wa pasta, mashemeji zake, lakini pia marafiki wa dada yake wa kike pia ni watu ambao jamaa ameweza kuishi nao na kwenda nao faragha. Lakini sio tu kwenda nao faragha, alichokifanya yeye pia aliweza kuwachukua mpaka video akiwa faragha nao. Sasa ni kitu ambacho kinazidi kuwashangaza wengi kwenye mitandao ya kijamii, na hii video tayari imeshaanza kusambaa ya mwanamke mke wake BALTAZAR. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, tegemea maoni yako ya comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Naomba usisahau kutuwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video ni mekundu, utayaona, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba utaishajiunga na sisi na zile information zote kale ambazo una deserve kuzipata kutoka kwetu Elly Media. Na sign out, boom shakalaka.